Wakenya hawajisikii vizuri pale ambapo Mtanzania anakuwa ameshirikishwa kwenye ngoma ya msanii kutoka Kenya alafu haonyeshi support kwa maana ya kupost ile promotion. Na sasa hivi kuna ngoma ambayo ina trend sasa. Actually ni ngoma ambayo ipo, nisiseme ina trend, ipo ambayo ni ya Mkenya Nadia Mukami amemshirikisha Mtanzania Darassa. Wakenya wamemvaa Darassa in the name of kuto support kazi ambayo ameshirikishwa. Na pengine as we all know, Darassa naye ana kazi yake ambayo anaisupport sasa hivi, anaipigia promotion ya nguvu inaitwa I Don't Care. Pengine labda ndo ilimpa ugumu wa kunini wa kusupport kazi ya Nadia. Sisemi kama ndo nina uhakika 100%, hapana, lakini nahisi kwamba huenda shida ikawa imeanzia hapo. All in all, ngoja nisome baadhi ya comments za washikaji kutoka Kenya pale wakiwa wanasema ya kwao ya moyoni kuhusiana na Darassa kuto support kazi ya Nadia Mukami. Kuna huyu anaitwa Caleb Olik anasema, kwani pia ni lazima mfanye naye kolabo? Kama hawataki na ni lazima ufanye kolabo, tafuta hata ngeshi huko ushago. Ushagoni kijijini, hiyo naijua. Huyu anaitwa Yusuf Kayus, anasema Watanzania hata hawana El Nino, anacheka. Alafu kuna huyu anaitwa Faith Kauria anasema mpaka wanafanya tuonekane kama sisi ndo hujipendekeza kwao. Kuna huyu anaitwa Duflad Legion anasema TZs wako na local mentality, si kupenda kwao, very selfish. Juzi Khaligraph Jones alichangamsha hip hop yao, for them they thought anadai kutrend, yani anataka kutrend uko na already them respect the OG, so hao ni noma. Huyu anaitwa Babushka Kenya anasema aliyelala usimwamshe, zoea kujitegemea siku zote. In fact tukubali tuko chini na we, anasema na we pull our socks up or else ni wasaidie kuimba. You see? Kuna huyu anaitwa Talented Freddy anasema fanyeni hivi fellow Kenyans, tuende to unsubscribe. Wait, wait. These boys. Huyu anaitwa Malsa Main anasema kitu huniudhi ni hawa wapu. Okay, tuishie hapa. Tuishie hapa, lakini wamejiacha. Tanzania hawana gospel club kubwa kuliko yetu. Anyways, okay, ni nyingi sana. Huyu anaitwa Wisdom anasema hivi ndio wanafanyaga Willy Paul. Willy Paul akishirikiana na nani au? Anyways, wamechukizwa sana na kitendo cha Darassa kusupport kazi ya Nadia Mukami mpaka Darassa mwenyewe akajikuta kuna namna natakiwa kufanya. Yani kuna namna natakiwa kufanya. Akajikuta tu amepost. Anyways, una lolote just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Ndugu zetu wa Kenya wamechukizwa na hiki alichokifanya Darassa. Na nafikiri sio yeye tu alofanya. Unaona wengi wanavyo comment hapa ni kama ni kitu ambacho kinajirudia sana. So wanaona ili kikome inabidi waseme kitu. Lakini hiyo ya ku-unsubscribe, hiyo si washauri bana. Msifanye hivyo. Please, please guys. Una lolote drop your comments. Sarafina Jerry hapa. Bye bye.